Of.
Na shule ya msingi ya Ugolwe eneo la Rangala kaunti ya Siaya imebadilisha taswira ya shule kwa kuipa kipaumbele ukulima wa matunda na mazao mengine. Kwa ushirikiano na shirika la Scope Kenya, walimu na wanafunzi wamekumbatia kilimo hiki katika hali ya kuboresha mpango wa lishe bora shuleni. Ann Msungu anaarifu kwa kina.
Tofauti na shule nyingi ambazo zina miti ya kawaida na hata maua iliyopandwa kuzunguka viwanja vyao, shule ya msingi ya Ugolwe ina sura ya kipekee ya kuwa na mazao ya matunda na mboga. Wanafunzi na walimu wa shule hii wanashirikiana katika upanzi na utunzaji wa mazao haya.
At our school, we used to plant, there used to be flowers all over. There never used to be these vegetables in school. So when this organization came here, the Scope Kenya, it partnered with an organization known as PPI, that is Practical Permaculture Institute. They're the ones who came and taught us. They gave us the way of doing it, the modern way of farming. And that is what we have emulated in school. And if you look around the school compound, we have different types of vegetables.
Zoezi hili limekumbatiwa sana na walimu na wanafunzi wa hapa, kwani wameweza kubadilisha fikra zao kuhusu kilimo.
This program actually is benefiting us much. One, there's a positive attitude towards farming in this school. The pupils have developed an actual positive attitude. There's a farming project that was brought by the organization, where we are planting a variety of crops in the school. We have cereals, we have legumes, we have vegetables, and we have fruits. We also have the tuber crops. These crops have generated a lot of benefits to the school. One, the vegetables are always eaten by the pupils in rotational basis.
Wanafunzi wamejifunza mbinu za ukulima kupitia njia kadhaa, zikiwemo utunzaji wa mchanga ili kuepuka mmomonyoko wa udongo.
And this pathway, we make this pathway to control soil erosion that comes from up and down so that cannot go with soil down there.
Pia wazazi wamefurahia kuanzishwa kwa mpango huu shuleni, kwani watoto wao wanapata lishe bora.
Wametuokoa sana hata watoto wetu. Juu kuna watoto wengi walikuwa wanakuja shule labda hata hawajakula home, lakini kwa wakati hii saa hii huwa wanakula shule.
Ni mtindo ambao unastahili kuigwa hasa kwa shule za mabweni na kusaidia kuzalisha mazao bora. Ann Musungu, KTN News.
Naam, shukran Ann. Mtazamaji, tupate mapumziko mafupi, lakini nitarejea na taarifa zaidi.